Thank you, RC. Please ketini. Mheshimiwa Governor Malombe ambaye pia ni rafiki yangu, Mheshimiwa wabunge wenye wako hapa ambao pia ni marafiki wangu na tulifanya kazi na wao. That is Mheshimiwa Mbai Nimrod na Mheshimiwa Rachel Nyamai. Mheshimiwa DIG wetu wako hapa Masengeli, Regional Commissioner, County Commissioner and County Security Team, Speaker wa County Assembly yetu ya hapa Kitui pamoja na waheshimiwa wabunge wa kaunti hii, wafanyikazi wa kaunti hii wakiongozwa na ma CCs na wafanyikazi wa tabaka mbalimbali, sub county security team, our ACCs wenye wako hapa, our chiefs, our assistant chiefs, our community leaders who are present, and all the invited guests. Good morning. Habari ya asubuhi. Kwanza kabisa nimefurahi vile mmekuja kwa wingi na ni nafasi nzuri yangu siku ya leo kusikiliza yale mahitaji mko nayo na pia mawaidha ambayo mnatupatia kama viongozi wenu katika wizara hii. Mheshimiwa Gavana, kwanza wacha nishukuru sana, niseme ni asante kwa sababu umekuja na serikali yako yote. Niseme Mheshimiwa Spika, asante sana, umekuja pia na bunge nzima, kumaanisha kwamba mnatilia mkazo sana mambo ya maendeleo ambayo tunataka kutimiza kwa upande wa usalama na utawala wa kitaifa. Mimi pia ningependa kushukuru sana ma chiefs wetu, assistant chiefs. Hii ni mkutano yenu pamoja na wa OCSS wenye wako hapa. Hii mkutano tumeitisha kwa minajili ya kupatia nafasi wale ambao ni grassroots leaders kwa wizara yetu watusaidie tuelewe changamoto ambao wanapitia wanapotumikia wananchi, na pia watueleze changamoto ambazo wananchi wanapitia ambayo wizara hii na pia serikali ya kitaifa inaweza kusaidia kuhakikisha kwamba tumesuluhisha shida hizo. Hapa ningependa kuona OCS wangapi wako hapa. Just for show of hands, you don't need to stand. OCS wenye wako hapa, this is a fairly good turnout. Asante sana. Assistant chiefs, just now all of you too wenye wako hapa, very good. Na chiefs wenye wako hapa, nimeambiwa mko around 177. Asante sana. Wale community leaders wenye wanakuja kutoka sehemu mbalimbali, nashukuru sana. Hii mkutano, sababu nimeongea kwanza ni kuhakikisha kwamba niweke kuset base ya hii mkutano. Hii mkutano imeitishwa ndio tuongee free leo. OCS mwenye ako hapa usikuwe na wasiwasi kusema ati OCPD hajasema hivi, ati DIG ako hapa, pengine itasemekana vipi. Tungependa nyinyi muongee wazi, tusikize mambo ambayo wananchi wanapitia na yenye nyinyi mnapitia, ile challenges mnapitia. Hii mkutano pia ni ya kupatia sisi feedback kama serikali kuu. Itakuwa vizuri sana nisikie assistant chief na chiefs wenye wako hapa walete feedback ya ground, waseme hata kama tunapitia changamoto moja, mbili, tatu, pia mtuambie kwamba kuna yale wananchi wangependa sisi tufanye ili tutimize ile ahadi tuliwapatia. Hapa tuko kusikiliza, ndio unaona wajumbe hapa wa County Assembly, wa bunge, governor, mimi, IG, DIG. Baadaye tutasema machache baada ya kusikiliza ninyi, lakini leo nataka kusema tuongee wazi kwa sababu ya hii kikao ama jukwaa hili la usalama. Sisi tumepata nafasi kubwa sana ya kuelewa jinsi ambavyo tunaweza kubadilisha sera fulani ili isaidie serikali na isaidie wizara hii iweze ikatimiza ile ahadi tumepatia wananchi. Ile safari nilienda Pwani, ime tayari mambo ambayo niliambiwa pale tunaanza implementation. Mambo ambazo za welfare zenu ambayo niliambiwa tunazingatia.
Lakini tungependa kuendelea kusikiliza. Hii ni kaunti namba 7 ambayo nimetembelea, imebaki kaunti 40. Nitakuwa sehemu hii kwa muda wa siku 3 upande ya Lower Eastern nikiwa kesho, na nitakuwa hapa, nitalala hapa nisikize mambo ya raia na nini, mambo yenye nafanyika hapa. Ofisi yangu kwa miezi 4 itakayokuja itakuwa zaidi inatimizia kazi yake mashinani, alafu wale wa Nairobi wangojee kidogo, tusikie pia wale ambao wako hapa grassroots, nia yao ni namna gani. Na pia ni vizuri, nasikia vizuri sana kama waziri wenu nikikuwa kwa kikao moja na assistant chief na chief na ma OCS, watu wa ground. Itakuwa makosa kubwa sana kama ningefanya kazi yangu nimalize muda kwa wizara na sijapata kusikia yale ambayo yanawahusu. Na nyinyi pia mshasikia tayari, nishatangaza mambo fulani nataka niwafanyie. Na kwa hivyo tunataka himizo itoke kwenu jinsi ambavyo tunahimiza. Pia Mheshimiwa Governor, nashukuru sana. Kwanza nataka pengine nitaongea kwa urefu baadaye, lakini ningetaka wananchi wajue kwamba mimi na wewe tulikuwa kati ya wananchi ambao tulibahatika kukua kwa Task Force on Devolved Government ambayo tuliandika sheria za ugatuzi na tukaandika sera, ile policy, the only policy document on devolution that exists in this country has my signature and the one for Dr. Malombe. So tuko huko ndani. Na unajua si watu wote wanaweza pewa kazi ya kufanya mambo ya ugatuzi na wapate nafasi ya kutumikia. Tulikuwa tunaandika na tunaomba, tunasema, nauliza Dr. Malombe, sasa hii kazi yote tumepangia Kenya yote, hakuna penye tutaenda kusaidia hawa kutimiza? Yeye akaniambia, mi naenda mashinani huko Kitui, nataka kuwa governor. Mimi nilikuwa naona amechakua kazi bure kabisa. Nikasema hapana, mimi nataka kwenda Nairobi nitetee ugatuzi kama senator. Na kwa bahati nzuri na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu nikakuwa senator 2013, yeye akakuwa governor. Nikamaliza yangu 10, yeye akaenda break kuvuta hewa kidogo, ndio hii naona sasa ni vizuri alienda hiyo break kwa sababu nimekutana na yeye, sikujua, nilifikiria ni ndugu yake, amekaa kijana sana siku hizi kuliko vile alikuwa hapo awali. I think first term ilikuwa imemsukuma kidogo. I think second term ni mzuri. Kila mtu apate second term jameni, kwa sababu ukiona Malombe vile ako ni mzuri kila mtu apate second term. Na sijasema kitu. Kwa hivyo ningependa kusema ya kwamba Mungu awabariki. Leo ni siku yenu kuongea. Kuna maafisa kutoka ofisi Nairobi watasema machache, alafu tutafungua kikao, tunongenezane, tusemezane, alafu tukitoka hapa tukue na ripoti yenu inasema Kitui iko namna hii, na msifiche maneno. Ile challenges mko nayo kwa huko mtuambie, ile shida mko nayo huko kwa game reserve huko mtuambie, ndio leo tukujadiliane na gavana ako hapa na tutapata suluhisho. Ile police stations zimeshajengwa, lazima tupatie askari waende wakae katika hizo police station. Na if there is a good measure of partnership between national and county government, inaonyeshwa kwa ile kazi governor tayari na county government wamefanya kujenga police stations kwa hapa. Na sisi sasa hatutawezi lala, tutahakikisha tumeweka. Baadaye nikikuja kuongea nitawaambia siku gani polisi wataripoti kwa hizo police stations so that tuendelee na kazi. And this is the advantage of coming to work hapa chini. Nashukuru wabunge wenye wako hapa, they have done a very good job building police stations, kina Rachel Nyamai hapa na Nimrod na wengine ambao hawako hapa, hawakupata nafasi kuwa hapa. Senator wenu, si mnajua ni rafiki yangu pia, tulisoma na tulifanya kazi na yeye katika Senate kutoka 2013 na hakupata nafasi kuja hapa, lakini alinipigia simu pia kunipatia pole zake. Na mheshimiwa pia mbunge wa hapa ameniambia the same. Lakini saa hii sio meeting ya wadosi. Wadosi tunakutana huko Nairobi, tunakunywa chai na hawa, tunaongea mambo mingi na hawa huko juu. Leo ni ya mtu ya wapi? Grassroots. Waongee kutoka hapa grassroots, tuseme mambo yetu kutoka hapa. Na nataka kusikia sauti ya chief leo na assistant chief, at least nijue chief moja na assistant chief moja kutoka Kitui. By the time naenda Nairobi, najua kwamba chief fulani ama assistant chief fulani alisema vile. Nataka kusikia ACC kama vile nilisikia ACC Barasa akiongea kwa Kilifi, na nikasema nitafanya vile walisema, na hivyo hivyo DCC Tuendelee pamoja. Asanteni sana. So I'm really look forward to this day. Mimi sina haraka, najua nyinyi wengine mnaenda mbali sana, lakini mnaweza lala town. Ndio tusemezane kidogo even mpaka jioni. Mimi sina haraka. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you very much.